Nakutana na shabiki mkubwa hapa wa Yanga, mwalimu mwenye anajiita waziri mkuu wa mashabiki, si ndio?
Mimi ndo waziri mkuu wa mashabiki na hapa ndo kijiweni kwangu, hapa ndo Bwela. Na mimi ndo diwani mtarajiwa hapa. Kwa maana yake hapa tunafanya michezo kwa ajili ya burudani. Karibu tena ndugu yangu.
Naam, shukrani. Jana kuna shabiki mmoja hivi wa Simba aliniambia lile goli la Azizi Ki alikuingia ndani ya nyavu, liligonga kwenye nguzo afu likarudi. Kuna ukweli gani hapo?
Kwa hiyo natakiwa uelewe, kule goli la jana Azizi Ki ni magoli ambayo anafungwa machache duniani. Ashafunga Ronaldinho Gaucho, Cristiano Ronaldo na Messi. Ile maana yake sio goli la Kiafrika, ile goli la kidunia. Kwa maana hata mshabiki akwambia hajaingia kwenye nyavu, ni ukweli kwa sababu hajawahi kuona mambo mazuri kama yale. Ni ile goli ambayo tabaki kwenye rekodi katika kidunia na katika barani Afrika. Na hata kama kiwapendeza FIFA waleke ile goli katika kumbukumbu bora, ile goli bora kuliko magoli yote. Na bahati nzuri TFF wana taratibu wa kutafuta goli bora. Kwa maana yake wasihangaike mpaka mwisho wa msimu, wachukue tu goli la Azizi Ki wasithibitishe kama ndio goli bora kuliko magoli yote. Na yule ndio Azizi Ki, Messi mweusi la Puga, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Ndio kaonesha thamani yake jana. Nasema Azizi Ki anavaa jezi namba 10. Umenipata? Leo ni Messi anavaa jezi namba 10, Maradona namba 10. Jezi namba 10 ina thamani kubwa kuliko thamani yoyote. Lakini vilabu vingine vidogo vidogo vichipukizi kama Simba, namba 10 na mpasako ambayo ndio ile kanyaga kanyaga tia maji tia maji. Umenipata? Kwa jezi namba 10 na hadhi yake. Na jana akathibitisha kuwa namba 10 bora barani Afrika, namba 10 bora ligi kuu Tanzania bara. Hakuna cha chama, hakuna cha nani, namba 10 bora ambayo amebaki katika nchi hii ni Azizi Ki, Messi mweusi la Puga.
Wanasema Diarra jana alikuwa anapoteza muda, kuna muda fulani hivi kipindi cha mwisho alikuwa anapoteza muda, alikuwa anaombea mpira uishe kwa ule moto ambao Simba pengine labda walikuwa wanaupeleka nyinyi kwenu Yanga.
Kwanza nataka uelewe kwa timu ambayo imejinosha jana kuliko timu zote ni Simba. Na timu ambayo imecheza rafu kuliko timu zote ni Simba. Simba amecheza rafu 20, Yanga rafu 18, si ndio? Simba amepewa yellow card 5, Yanga amepata yellow card ngapi? 4. Umeelewa? Kwa timu ambayo imekamia icheza rafu kwa poteza muda ni Simba. Kwa siku muda wote kuna tamani tumalize dakika za mwisho. Unajua Yanga, si nikwambia Yanga anaweza kutangiza na baskeli kama ya miti, baadaye na kuvuka. Kwa baadaye kipindi cha pili sisi ni maana tunachezaga. Yanga ukitangulia maana yake kija raundi ya pili maana yake nakubadilikia. Raundi ya pili Simba kwa dondosha dondosha muda wote. Ndio wale watafanya kuumia wakiingia kina Nyoni sio kina nani wakapoteza muda. Na mimi nakwambia kama refa mapenzi angekuwa nao mapenzi ya dhati na mpira nchi hii, angongeza dakika 5 yule maana yake ingekuwa anampumulia goli 2-1 kama ngao ya jamii. Lakini kwa sababu ndo mpira na matokeo ndo vile, kapata sare. Simba amepata sare katika mechi 6. Umenipata? Katika mechi 6 amepata sare 3, amefunga mechi 3. Ndio maana unaona mashabiki wa Simba wote wanafurahia sare. Yaani leo wana enjoy, wamechinja mbuzi kwa ajili ya kupata sare na Yanga. Si umeelewa? Hiyo ndio maana yake ndo ukubwa wa Yanga. Na hiyo ndio hadhi ya Yanga. Yaani wanafurahia sana Yanga mzee. Yaani hao wameenda klabu bingwa, na mimi tuwaambia wanahitaji klabu bingwa na timu yao mbovu. Ndio maana kwa nauliza mnahitaji klabu bingwa na timu kama ile. Umenipata? Kwa timu yao mbovu wamepata sare na wameshangilia. Sisi raundi ya pili au katika kipindi cha pili tunacheza vizuri zaidi kuliko kipindi cha kwanza. Na yule ndio mababa mumeona. Pale Bernard Morrison hajakuwepo. Yaani pumzi ile moto ule Bernard Morrison hajakuwepo. Angekuwepo Morrison wakili msomi. Kudadadai.
Wanasema goli la Yanga limepatikana kwa uwezo wa mtu binafsi, lakini goli la Simba limepatikana kwa uwezo wa timu. Kuna ukweli gani katika kauli hii?
Kwanza natakiwa uelewe ukisema uwezo wa mtu binafsi ni nini, kwa sababu Aucho alikuwa anaenda kushambulia, anataka kufunga, jamaa mabeki wa Simba wakamgadi wakamchezea alafu. Kwa maana yake wasingecheza alafu, maana yake angepata nini? Angepata goli. Kwa hata goli la Simba ukiangalia kwa makini, ile ni offside. Au nyinyi hamjui kama offside ile? Ile goli offside kabisa, unaona kabisa ni offside. Si umeelewa? Kwa maana yake ndio matatizo ambayo yapata. Kwa kama free kick, kwani Simba hamna free kick? Ile free kick maana yake ndio hatari zaidi. Mimi nikwambia ile anapiga Lionel Messi. Kama unabisha mimi nakuonesha hapa kipu ya Messi apiga goli kama lile. Umenipata? Kwa maana yake zile maana yake sio uwezo binafsi, ni uwezo wa timu. Ndio maana Aziz Ki amepewa specialist wa nini? Specialist wa mpira faulo, specialist wa kona. Huyu unamjua Shabani Juma, specialist wa penalty. Kwa maana yake katika timu zote kubwa wana utaratibu huo, lakini timu ndogo ndogo chipukizi hawana utaratibu huo.
Novemba 2 wiki ijayo tu hapo mnakutana na Waarabu. Hivi Waarabu wale unawajua wanatoka nchi gani?
Unajua wale klabu Afrikani wale ni ndugu zetu, wamempiga Kipanga. Kipanga wana ndugu kama watu wa ndugu wengine. Kipanga wameshtakia sisi, wamesema nyie Tanganyika, nyie Yanga bingwa wa nchi mara 28, mabingwa matarajiwa kwa shirikisho. Tumedundwa kule na wale jamaa, tukawaambia basi hiyo kesi yenu imeisha. Sisi ndio kazi yetu ni kuwatibu wale watu ambao wanaleta matatizo kama yale. Yule tutampiga goli 5, tutamchezesha saa 9, goli 5 atachukua kama macho yake. Na hiyo ndio itakuwa ni hadhi yetu. Na mimi ninachopendelea CAF, wanajua sisi wakubwa wenzetu wanatupa wakubwa wenzetu. Hatuwape timu ndogo ndogo kama Diagosto kama timu nyingine. Wanatupa mkubwa mwenzetu tumshughulikie. Yule brother Tarehe 2 tuko hapa. Yaani chukua maana tarehe 2 tuko hapa. Yaani wewe nitamkunguta 5, namshikisha saa 9 napiga 5 mechi namaliza. Na nikimaliza kwa kutana na kubwa wenzangu TP Mazembe kule kubwa. Unaelewa? Ile kombe kubwa sana kuliko hata kombe ya kabingwa. Kwa sababu ile kombe magiant wote wako chini kule. Huku juu hamna magiant. Niambia giant gani ipo kule? AS Berkane yuko chini. TP Mazembe yuko chini. Yaani timu wakubwa wapo kule chini. Na CAF wanajua ile kombe wanataka kulipa heshima liwe kubwa zaidi kuliko makombe yote. Ndio maana Yanga akamrudisha kule chini. Si umeelewa? Na yes kwa bahati mbaya.
Mechi ya jana ilikuwa ni kipimo sahihi kwa kwenda katika kombe la shirikisho.
Jana ukiniambia kipimo sahihi, mimi nakwambia jana kwa nafanya mazoezi ya shirikisho. So kipimo sahihi. Simba mimi kwangu kama mwembe wa uani, muda wote tunaokota. Simba hana tofauti na mlango wa gesi, tunafungua mapema afu tunachelewa kufunga. Yaani mimi Simba kwangu hana thamani, amebaki kuwa ni mpinzani, ni mtani tu, sio mpinzani. Kwa sababu mpinzani wa kweli hawezi kumfunga mara 100 ikashinda mara 2. Hawezi kuwa mpinzani. Haiwezekani mpinzani katika mechi 6 unampiga mechi 3, anatoa sare 3 anashangilia. Hawezi kuwa mpinzani. Yaani ladha ya dabi anatakiwa unamfunga leo, kesho anakufunga yeye. Umenipata? Leo unatoa sare, kesho anakufunga yeye, unapata ladha da. Sasa hivi ladha ya dabi imepungua kwa sababu Simba tunamuonea kuliko wote. Yaani tunamkanda kanda muda wote. Yaani hatuchagui sisi, kuna kichochoro, kuna leli, kuna nini. Yaani kila sehemu tukikutana naye sina mkanda. Si umeelewa? Kwa ladha ya dabi inapungua kwa sababu Simba wanakuwa na kikosi kibovu. Wakifanya rekebisha, wakirekebisha maana yake Simba kwa kikosi kizuri, maana yake ataenda nini? Wataenda vizuri zaidi. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nakwambia tu, mimi jana ukiniambia eti ni kipimo cha kwa ajili ya shirikisho, hapana, mimi sikwambia hivyo kwa sababu Simba maana yake haina hadhi ya kubwa. Yaani Simba maana yake ingekuwa na hadhi kubwa, maana yake mechi ya jana ingekuwa ni mechi kubwa zaidi. Wasingekuwa wanajidondosha dondosha kama watoto wa kike au kama Waarabu. Yaani muda wote wanajidondosha tu, wanapoteza ladha. Kule katika kabingwa au shirikisho, watu muda wote wanakukamia, muda wote wanakuhitaji ucheze mpira. Si umeelewa? Kwa maana yake uniambia mimi Simba ni hadhi yangu na nivunjia heshima. Hadhi ya Simba ni sasa na Yefu, sasa na Namungo, timu ndogo ndogo chipukizi ndo hadhi yao hiyo. Mimi hadhi yangu TP Mazembe, Real Madrid, Man City ni ndio wakubwa wenzangu wao ambao tunajadili nao katika sehemu moja.
Katika mchezo wa jana tokea Nabi aje, mchezo wa jana Simba dabi ndo imeonekana ikicheza au ikimiliki mpira kwa muda mrefu. Kwamba jana mlikamiwa sana na Simba au mshamilikiwa sana? Yani jana Simba wamekuwa wakimiliki mpira, yani ukiangalia ile ball possession kwamba Simba jana ndo walikuwa wako juu.
Unatakiwa ufahamu Simba ilikuwa na 53, Yanga 40 ngapi? 47, si ndio? 49, si ndio? 50 ngapi? 51, 49, si ndivyo? Mwisho wa kipindi. Lakini nataka uelewe katika mpira kuna ile back pass, si ndio? Simba walipiga pasi za nyuma sana kuliko za mbele. Na katika kwa count kale ball possession, si ndio? Wanahesabu sekunde 3 umekaji na mpira. Umeelewa? Jambo la pili nataka uelewe, ili ujue kama Simba walishambulia sana kuliko Yanga, unakuja kuna vitu vya msingi kuviangalia. Jambo la kwanza unaangalia kona, unaangalia shoot on target. Shoot on target maana yake inakulazimisha kwa hii timu kuwa inashambulia nataka go. Yanga mpaka half time shoot on target 3, Simba 1. Nani alikuwa anashambulia kwa mujibu wa kisayansi hapo? Kwa Yanga kwa anashambulia zaidi kuliko nani? Simba. Umeelewa? Mpaka mpira unaisha shoot target ni ngapi? Yanga anakaribia 7, Simba na zake ngapi? 2. Simba ana shoot off target 7, Yanga ana shoot ngapi? 5. Umenipata? Yanga na offside 2, Simba na offside. Kwa Yanga alikuwa anashambulia zaidi kuliko Simba. Unaposema ball possession hatuangalii tu kwa count, hii maana yake ni sehemu ndogo katika statistics. Yaani ukichukua statistics kwa ujumla, ball possession ni sehemu ndogo. Maana yake pale naangalia kuna yellow card, kuna hizo angalia shoot on target, shoot off target, kuna corner. Ukijumlisha zile pale zote utaangalia timu gani ambako inaelemewa. Kwa mujibu wa sayansi na mujibu wa takwimu za mpira, Simba amelemewa zaidi kuliko Yanga kwa hizo vigezo ambavyo nimekupa vya kisayansi. Umeelewa? Kwa kama Simba ukiniambia, kwa sababu kwa macho ya madogo wengine ambao wafahamu, wajua kama Simba miliki mpira, lakini si Yanga wangekuwa tuko serious na kama tukisema huyu mtani tumkande kama kaida yetu. Jana kwa goli 3 goli 4 kipindi cha kwanza. Kwa sababu Morocco alikosa goli 2 kama nakumbuka, si ndio? Mayele kipindi cha pili nafasi ya kumweka Azizi Ki zile mbili akamnyima. Unanipata? Yaani kama tungekuwa serious haya yote matusi tunatukana mtaani yasinge kuwepo kwa zile goli jana 3 zimepatikana. Kwa haya matusi mimi nashukuru kwa sababu wanatukana kwa sababu gani wamepata sare, umeelewa? Usifanye masiala, angalia kupata sare ushangilie. Watu wamechinja mbuzi. Watu wametoa sadaka pale pale Azam walipata sare, walitoa sadaka pale msikitini kwao pale. Kote wakapewa hata sadaka baada ya kupata sare na Yanga.
Mmejifunza vingi, tunaenda katika kombe la shirikisho sasa.